Walikuwepo wachungaji, walikuwepo waimbaji, na watu wengi walibarikiwa. Watu wengi walifurahia. Ukitazama katika nchi hii, kupata nafasi ya kukusanyika hivi si rahisi sana. Lakini kwa mapenzi ya Mungu na mpango wa Mungu hakuna linaloshindikana. Kinachotuumiza na kinachoumiza sana ni watu wanaofanya chini juu kwa ajili ya kusambaratisha waumini. Ole wako unafanya hivyo kwa kutumia neno la kwamba tuko hapa kwa mfano wa Mungu au tuko hapa kwa mpango wa Mungu, na wakati wewe hujawa mfano kama unavyosema. Machache yaliyotokea ni haya unayoona. Hebu tazama picha hizi, tazama hizi video, tazama jinsi watu walivyokuwa wamefurahia. Ilikuwa ni furaha, ilikuwa ni raha ndani ya raha. Umunezero mwinshi utagira ukungana. Umwami aguhezagire.